But me, I cannot mourn Chebukati. I cannot mourn him. I'm saying pole to the family, but me, I cannot mourn Chebukati. Just allow me, that is me. And that is my conscience. I cannot mourn him. Hata uniwekee gani kwa kichwa, I cannot mourn him. Because of his reckless actions and fraudulent decisions at Bomas, we lost over 70 youths on these streets. Unataka uniambie, unataka mimi ni mourn Chebukati? Yaani maisha ya Chebukati ni muhimu kushinda maisha yenye vijana waliuawa kwa sababu ya uamuzi wake. Mtu aliingia kwa room, ma IEBC commissioners wengine wanamtafuta hawampati, amejifungia kwa choo, akatengeneza results, akatoka kama ameweka kwa koti, akasoma yeye peke yake, akafanya Cherera akatoroka Kenya. Cherera haishi Kenya, wale Cherera 4 hawaishi Kenya, walitoroka. And then you are telling me to mourn Chebukati, surely? Me, I cannot mourn him. And I cannot say rest in peace. If I've said that, I'm wrong. He should not rest in peace. He should not. He must not rest in peace. He caused trouble in this country. Vijana wetu waliuawa. Yeye aende tu vile ataenda. Na Mungu ajue vile atamfanya. And also, I can say his death is not news to some of us. We have been waiting for it for a long time. To some of us. Si tuliombea Kivuitu akakufa. We prayed for him. Tuliambia Mungu, hebu chukua huyu mtu. But what we are saying That.
Maombi ni mingi.